Mnatarajia kitu gani hasa kutoka kwa kijana aweze kwenda kuipa faida klabu ya soka ya Simba Sports Club?
Kwanza ni mchezaji mzuri, na unapomwangalia Kevin sio mchezaji ambaye ukamchukulia wa kawaida. Kila timu inatamani na mchezaji kama yule pale. Ni moja sajili bora kutoka Simba Sports Club, anakwenda kusaidiana na Kagoma pale katikati kiungo. Na Simba tupo katika harakati za kuiboresha timu yetu. Ili tuiboreshe timu lazima tuwete wachezaji wenye ubora mkubwa na wenye umri mdogo, kwa sababu sasa hivi football sio ya wazee. Umeona bwana, tumeona jana kombe la dunia limeisha, Lamine Yamal kijana mdogo mwenye umri wa miaka 19. Kwa hiyo soka la sasa hivi ni umri mdogo. Kevin ni mchezaji mwenye umri wake mdogo, pia ana uwezo mkubwa. Ukimwangalia Kevin anakuja kuisaidia Simba eneo la kiungo. Sisi kama mashabiki wa Simba tumefurahi, wala hatuna kikwazo, wala hatuna chuki na viongozi waliofikiria kumleta Kevin kapatia, na muda sahihi umetimia kuja kucheza Simba Sports Club, kwa sababu ni kijana mdogo pia ana ndoto za kufika mbali. Mchezaji kama huyu anafikaje mbali? Lazima aje acheze timu kubwa kama Simba Sports ili aje afike mbali. Na hii naipeleka moja kwa moja kwa watu ambao wanabeza mchezaji kuchukuliwa au kuachwa. Mchezaji anaweza akawa mdogo akachukuliwa ndani ya Simba akacheza, pia ajiandae kuachwa na kwenda timu nyingine. Maana naona sasa hivi kelele mchezaji akiachwa, oh, mmemharibia kipaji chake, mmemharibia kipaji chake. Kashacheza Simba, anatakiwa aje aonyeshe kiwango chake ili abaki na performance yake ile ile. Kwa hiyo hata Kevin aje Simba Sports, aje aonyeshe kiwango chake, aonyeshe ile quality yake ili azidi kuimprove. Aangalie mfano kwa wachezaji ambao walikuja Simba kama nani, Chasambi.
Chasambi.
Ah no, sio Chasambi, huyu nini? Mimi nazungumza mchezaji ni mdogo ambaye kaja akajitoa ndani ya Simba. Huyu nani huyu wanamuita mza kujitutumua?
Kibabage.
Kibabage.
Kibabage. Kibabage si unamuona? Si Mtanzania yule, si mdogo. Si unamuona anacheza. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Kwamba hatukubagui Utanzania, hatubagui umri, tunaangalia performance yako ya uwanjani. Leo hii Kibabage kaja yule pale anacheza na anapata namba. Kwa nini? Kaonyesha kiwango chake, performance yake. Kwa hiyo Kevin aje Simba, aje aonyeshe kiwango chake. Kiwango ndo kinampeleka mchezaji kwenye standard ya kuja kuanza kwenye timu na kupata namba.
Mandala, kitu gani ambacho kinawafelisha wachezaji wanapotoka kwenye klabu cha yenye daraja la chini na kuja kwenye vilabu vikubwa kama Simba na Young Africans?
Yeah.
Huwa sometimes wanafeli. Kipi kinawafelisha?
Kwanza pressure. Unajua kuna kitu tukijue. Mfano mchezaji akitoka labda Dodoma Jiji au tumzungumze kama Kevin katoka Pamba si wapi katoka, si ndio? Kwa hiyo unapotoka kwenye timu isiyokuwa na pressure, yale makosa ambayo unayafanya Pamba, kosa hilo lilokuja kuileta Simba Sports linakuja kuwa kosa kubwa kutokana na hii timu ina mashabiki ambao wenye pressure wanahitaji ubingwa. Wewe unacheza timu ambayo inapambana isishuke daraja, unakuja kwenye timu inayopambania nini? Ubingwa. Kwa hiyo vitu vili tofauti. Kwa hiyo mchezaji kinachomwathiri zaidi kwanza ni pressure. Naweza nikakupa mfano rahisi. Umemwona Selemani Mwalimu ni striker mzuri sana, lakini kama hujagundua kuna kitu, kama utumii utaalamu wa mpira, kama sio kocha huwezi kukiona hiki kitu. Selemani Mwalimu kipindi anacheza Simba anategemewa ndio namba 9, alikuwa na pressure kubwa, alikuwa anafanya vibaya. Kocha Steve Barker alimsoma Selemani Mwalimu na kugundua kwamba anampa pressure kubwa. Alichokifanya Steve Barker alikuwa ipo lazi aanze na force namba 9 bila namba 9. Selemani Mwalimu aanze benchi. Tofauti yake ni nini? Kwamba akaja kumtoa pressure, anamweka benchi, anamtoa pressure ili aingie kipindi cha pili aje afanye vizuri. Na kweli hata akiingia Selemani Mwalimu anakupa matokeo. Tafsiri ni nini? Kwamba wachezaji kinachohukumu ni pressure. Kwa hiyo Kevin atoe pressure, ajione mchezaji mkubwa, aone anachezea Simba Sports Club, aperform na performance yake ile ile. Kibabage aliitoa pressure, akajiamini, akacheza Simba na akaja kuwa na kiwango chake bora, kiwango kikubwa. Kwa wachezaji kinachowafilisha pressure ndani ya timu.
Kuna watu wakawa wanachambua kidogo leo, wakawa wanazungumzia kuhusiana na madhaifu ya kijana. Pengine hapo
Nisikilize, hii ndio moja sababu wachambuzi wa mpira kwenye vipindi vya redio kukosa ladha. Yaani sasa hivi watu wa mpira wanatamani wasikilize kina Mandala, watu wa mpira wanatamani wasikilize kina Kisugu, watu wa mpira wanatamani wasikilize kina Dr. Mo, watu wa mpira wanatamani wasikilize sisi wapiga makelele kuliko kuwasikiliza wachambuzi, kwa sababu wamepoteza ladha kutumika kwao na uchawa. Umeelewa vizuri?
Namaanisha nini?
Yaani watu sasa hivi hawasikilizi redio, na hii inapeleka moja kwa moja kwa wamiliki wa redio Tanzania. Wafuatilie hili jambo. Redio zao zisikilizwe mitaani na wanaoharibu watu wasiosikiliza haya wachambuzi wanaotumika. Leo nimesikiliza sifichi. Leo nimesikiliza Wasafi asubuhi. Kipindi na nipo zangu na dadangu nasikiliza uchambuzi wa Wasafi, si mwana michezo. Nilikuwa hapo nasikiliza uchambuzi wao. Kuna picha moja imetengenezwa kikawaida huwezi kuelewa.
Kipindi wanamchambua Kevin, walikuja kumchambua upande wa makosa tu. Wakachambua upande wa nini? Wa makosa, udhaifu tu. Yule mchambuzi Dula si katokea wapi? Dula si mchambuzi kutokea wapi? Yeye anakaanza kusema eti Kevin sio mchezaji mzuri. Kevin si kiwango chake kipo hivi. Mara jikanyage, mimi sijasema si kiungo mbaya, ila tu madhaifu yake mengi. Si kachambua, mimi mbona nasikiliza. Mpaka imefikia hatua sasa mchambuzi mmoja anamwambia mwenzake Dula kwamba sasa ushaongea mabaya, ongea na mazuri yake. Yaani mpaka wenyewe wamejistukia, washamchambua vibaya, ongea na mazuri yake. Baadaye anapokuja kumchambua huyu mchezaji wa Yanga mpya unani huyu? Anaitwa Juma Chuga.
Chuga.
Kipindi anamchambua, sikiliza action waliokuja nao. Kwanza amekuja na action kwamba Yanga ameanza na gia ndogo. Yaani kwamba tafsiri sahihi ni nini? Kwamba Yanga wana wachezaji wakubwa wanakuja kuliko yule nani? Chuga. Kipindi anamchambua Kevin hajasema Simba ameanza na gia ndogo. Wameanza tu na kukosoa tu. Wamekosoa, lakini Simba huku Yanga ameanza kusajili na gia ndogo. Pale kuna mchambuzi mmoja kapaniki pale. Ilibidi asahihishe. Unaposema ameanza na gia ndogo, tafsiri yake kwamba sisi tunadharau wachezaji wetu, kwamba kisa Mtanzania ndio gia ndogo, wakaanza kulumbana wenyewe kwa wenyewe. Hii inapelekea moja kwa moja kupoteza ladha katika watu wanaowalisha. Sisi ndio tunakuwa tunasikiliza wao. Wamepoteza mvuto, sasa hivi watu hawasikilizi. Hawana hata mpango wa kuwasikiliza. Yeah.
Lakini Chuga ni mali mpya kwa Yanga.
Yaani Chuga ni mchezaji mzuri, sijakataa. Kevin ni mchezaji mzuri. Unapokuja kuchambua kama kweli Yanga ameanza na gia ndogo, Simba nao ameanza na gia ndogo. Kama Kevin ana makosa na yani anapatia, anakosa na kupatia. Kwa hiyo hata Chuga anapatia anafanya nini na kukosea. Kwa nini kipindi anamchambua Chuga hajaorodhesha makosa yake wala udhaifu wake, wao wameelezea mazuri. Kwa nini wanavyomchambua Kevin wameanza kuzungumza madhaifu tu? Mazuri baadaye jioni, dakika za jioni ndio wameweka mazuri. Tafsiri yake ni nini? Wanatumika. Wachambuzi wa mpira Tanzania wanatumika, wanapoteza ladha kusikilizwa mtaani, wanapoteza hiyo ladha ya kusikilizwa. Yeah.
Mandala, kuna baadhi ya watu wanasema kuwa sajili ya Kevin Nashon pale Simba Sport Club ni kana kwamba sajili ambayo sio ya mikakati zaidi, ni ya usiasa mwingi kutokana na namna ambavyo Simba amekuwa na viungo wengi. Ukimwangalia Semfuko pia anaweza akahudumu namba anaocheza Kevin Nashon. Pengine kwenye hili Mandala kuna ukakasi wowote?
Nisikilize. Kwanza hii kitu msokijua, sisi Simba kama kuna kitu nakulisheni nyuma kidogo. Wachezaji walioachwa mmewaona?
Unaona
90% wachezaji walioachwa msimu uliopita hajacheza. Mmekigundua hiko kitu? Tafsiri yako unaelewa ni nini? Kikosi cha Simba cha msimu uliopita hakijadokolewa. Umeelewa sasa hapo? Wachezaji walioachwa wa Simba wote 90% wote msimu uliopita hakucheza, waliocheza wazidi wachezaji wawili, waliobaki wote walikuwa kwa mkopo, wengine walikuwa majeraha. Ndio wachezaji walioachwa. Wote walioachwa. Tafsiri yake sahihi kwamba Simba kikosi cha msimu uliopita hakijadokolewa. Kwa sisi tunachokifanya pale pale ambapo kikosi kipo vizuri, hatukigusi, tunakuja kuongeza nguvu. Umeelewa vizuri? Kwa Kevin anakuja kuongeza nguvu ndani ya nini? Ya Simba Sports Club. Sio Kevin. Wachezaji wakubwa wanakuja kutambulishwa. Dunia itatikisika, inainama. Yaani tafuta pa kushikilia, dunia itaina.
kina Ibrahim Doumbia,
Sikilize, dunia inainama inaenda hivi. Si wachezaji wanaotambulishwa, dunia inainama. Na sasa hivi tumebezi South Africa, wachezaji wote wanatoka South. Ndio basic tulipoweka.
Na yule anayetokea Mali.
Base ya sasa hivi ni South.
Wale wa majaribio wawili wa Mali,
Akusikiliza. Simba sio timu ya kufanya majaribio. Simba si tushavuka huko. Tumeacha kusajili wachezaji wa mtumba, wachezaji wa kuokota okota, wachezaji wa kupepea, si tushawaacha.
Kwa hiyo wale wachezaji watakaopimwa Kagame nao ni wakuokota.
Nisikilize. Nakupa mfano. Ili uamini kwamba Simba tumeacha kusajili wachezaji wa mtumba. Usajili wa Mpanzu unaukumbuka? Mpanzu tulimpepea sisi. Si akaja moja kwa moja kwenye mfumo. Aura tumempepea. Rebase tumempepea. Chama tumempepea. Nani hadi Luemba mwenyewe hatujampepea.
Kina Mutale.
Nisikilize. Kuna misimu nyuma tulikuwa tunachukua wachezaji wa kupepea.